Zaidi ya wanafunzi 500 hawana shule za kusomea baada ya familia zao kutimuliwa kwenye makao yao.
Makazi ya familia hizo yalibomolewa na mamlaka ya ustawishaji wa rasilimali za mito ya Tana na Athi ni TARDA katika eneo la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui.
Na familia za watoto hao zimehamia maeneo ya mbali na shule za msingi za Katithini, Kidhumoni na Kiruri baada ya kufurushwa na TARDA.
Margaret Kimathi anatupa maelezo zaidi ya taarifa hiyo.
Tulipotembelea shule ya msingi ya Katithini siku ya tatu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula mpya, tulibaini kuwa wanafunzi waliorejea ni chini ya nusu ya waliotarajiwa. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu, ni wanafunzi 67 pekee waliofika siku ya tatu, ilhali idadi jumla ya waliosajiliwa ni 250. Anasema siku ya kufunguliwa kwa shule, yaani Jumatatu, walioripoti ni 84 tu.
Most of our learners, they come from longer distances than they formerly used to do. Some are coming from distances of 2 kilometers, others around 3, others around 6 kilometers.
Mwalimu mkuu anakiri kwamba hatima ya shule hiyo haiko bayana, ikizingatiwa kwamba ardhi ilipo inadaiwa kuwa mali ya mamlaka ya ustawishaji rasilimali za mito ya Tana na Athi, yani TARDA, mbali na kwamba haijasajiliwa rasmi na Wizara ya Elimu, licha ya kuwa ilianzishwa mnamo mwaka 2014.
We have children who are in class 7, and the next year they'll be expected to sit for KCPE, and they cannot be registered for the exam unless the school is registered.
Wazazi wanahofia kwamba usumbufu uliopo kwa wanafunzi katika shuleni utasababisha baadhi kuacha shule na kugeukia uhalifu.
Tuko na watoto, hata ukiangalia hapo unaona watoto wako hao wameketi hapo, hakuna masomo wanaendesha, hawasomi, na wakiendelea hivyo wengi wao wanaonekana wataharibika.
We are at a dilemma because we don't know whether we are still going to continue with teaching the learners in this site or whether we are going to migrate to another site.
Kwa sasa mashauriano yanaendelea baina ya maafisa wa elimu kupata mstakabali wa shule hiyo. Margaret Kimathi, NTV.